Mikhail Kasyanov alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa serikali ya Vladimir Putin. Lakini hata hivyo Mikhail hakuweza kufikiria kiongozi wake wa zamani kwamba anaweza kufanya uvamizi dhidi ya Ukraine. "Putin niliyemjua alikuwa tofauti," amesema Kasyanov wakati wa mahojiano yake na shirika la habari la AFP. Mikhail, waziri mkuu kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2004 kabla ya kuhamia upinzani, amebaini kwamba vita vinaweza kudumu hadi miaka 2, lakini bado anaamini kwamba Russia itarejea kwenye njia ya kidemokrasia siku moja. Akiwa na umri wa miaka 64, waziri wa zamani wa Bwana Putin, ambaye alifanya kazi kwa maelewano kati ya Moscow na nchi za Magharibi, anaeleza kwamba hakufikiria kama Warusi wengi kwamba vita vingelizuka. Anaeleza kwamba hatimaye alielewa kilichojiri siku 3 kabla uvamizi huo, wakati Putin aliwaitisha wajumbe wa baraza lake la usalama kwa ajili ya mkutano uliotangazwa kwenye television. "Nilipotazama mkutano huo wa baraza la usalama la Russia, hatimaye nilielewa kuwa ndio kutazuka vita," amesema. "Ninawafahamu watu hawa na kuwatazama. Niliona kuwa Putin hakuwa peke yake katika mpango huo wa uvamizi. Sio katika suala la kiafya bali kisiasa," ameongeza. Alipofukuzwa kazi na Rais Putin mwaka 2004, Bwana Kasyanov alijiunga na upinzani na kuwa mmoja wa wakosoaji wakubwa wa Kremlin. Sasa anaongoza chama cha uhuru wa watu yani Parnas, chama kidogo cha kiliberali.